Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani ambavyo kwamba yeye amekuwa ni kama mtaji kwetu sisi. Kupitia yeye twaingiza thawabu nyingi sana, kupitia yeye twafungukiwa mambo yetu mengi sana, kupitia yeye twaondolewa matatizo mengi sana, kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twendeni kwa sahaba ambayo kwamba kisa hiki ni maarufu sana. Leo sisi tuna humum, ghumum, mahamu, mazito, matatizo, maradhi hayaishi. Leo huyu ana madeni, leo yule ana magomvi hayaishi majumbani. Watu wana familia wamekatana, watu baba na mama ukute hawazungumzi, watu ambao kwamba shangazi na mjomba hawasemi nao kijana yule, ili mradi mambo yamekuwa ni mitihani mitupu. Yote haya hutengenezwa na swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja sahaba mmoja akawa anamwambia, ya Rasulullahi, mimi nataka kukuswalia, kwa kisa ambacho kwamba ni maarufu. Akataja robo ya wakati, nusu ya wakati, theluthi mbili, akataja mpaka akasema, basi mimi nakujalia ya Rasulullah, wakati wangu wote ni kukuswalia wewe Bwana Mtume Muhammad. Mtume alimwambia nini? Alimpa bishara mbili muhimu ambazo kwamba sote sisi twazihitaji jamani. Hakuna ambaye kwamba atasema mimi siyahitaji hayo. Wallahi alazim, kila mmoja ana haja nalo, ambayo kwamba ni nini? Akamwambia, idhan tukfa hammuk wa yughfaru dhanbuk, basi wewe utakuwa ni mwenye kutoshelezwa hamu zako, humumu dunia. Ukisema hamu dunia, ukisema zile humumu dunia, ni kila kinachofungamana na dunia, mazito yote yaingia hapo: madeni, maradhi, shida, mitihani, misukosuko, kila aina ya mabalaa zaingia katika hapo. Nani ambaye kwamba leo hana matatizo katika dunia yake? Hivi sasa hivi tumekuja kuswali hapa, kila mmoja, huyu wauguza mjombake, yule amuuguza ndugu yake, yule babake mgonjwa yuko hospitali, mwingine mama yake yuko hospitali, mwingine shangazi yake yuko hospitali, mwingine hali yake si mzuri ya kiafya, amejikokota kokota, amekuja zake msikitini, mradi naye apate zile thawabu za kuja msikitini. Mwingine amekaa hapa afikiria deni langu mimi nitalipa vipi. Mwingine afikiria hapa mimi shule skuli sijamalizia mtoto wangu kumlipia. Mwingine afikiria hapa mimi duka langu limeingia hasara mwaka huu. Mwingine, ili mradi ukija ukikuta kila mmoja fikra zimeunguzwa na matatizo. Sasa yote tiba yake na dawa yake ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.